Naam, mambo vipi? Karibu tena katika channel yako ya Fizzo_beats. Naam, leo nitaonyesha jinsi ya kuremake beat ya Mbosso. Nyimbo inaitwa Kiss Me. So nitaonyesha kwa uchache na baadhi ya instrument zilizopigwa, japo hazitofanana kwa 100%, lakini nadhani utapata mwelekeo tu kwamba beat ilipigwaje. So nilianza na hizi shakers kwa zinalia kama hivi, nikaja nikaongeza hiki, nikaja nikaongeza na hiki, ya kaleta uzito kidogo. So nilipiga hivyo. Pattern inayofuata nikapiga hivi, na inayofuata nikapiga hizi, na inayofuata nikapiga hiki. Hii ilikuwa sax lab, saxophone. Kama una ili hakikisha unanicheki chap nikupatie bure, bure kabisa. Nilipiga hivi, naam, nikaja nikapiga hizi, ili ni bass. So nakushauri kama huna earphone, I mean nakushauri kama unasikiliza kwenye maybe kwenye, nakushauri uwe na nini na headphone, sababu bass waga inakuwa halisikiki vizuri siku zote, kwa hiyo lazima utune sikio lako kulisikiliza. Nilipiga hivi, naam, nikaja nikapiga hii ilikuwa kiki, na nikaja nikapiga hii ilikuwa konga hii, sound kama hivi. Nadhani vitu vyangu nilipiga hivyo tu, lakini haimaanishi kwamba vilipigwa hivi tu, vilipigwa vitu vingi. So kwa uchache mimi nimeitengenezea, nimeishia hapo, sijaimaliza, lakini nitaiongezea vitu. Na nilitaka nisahau, kuna haka kamlio kanakolia hivi. Sasa haka, hebu wasikie. Ya, nikaweka na hii, hiyo ni clash. Sasa huu mlio huu kwenye ile nyimbo haukuwepo, lakini nimeongezea tu kama radha ya design. Ukisikiliza ile nyimbo kama upo lakini haupo, ni nyimbo ya Mbosso. So jaribu kuitafuta hii nyimbo, ni ya Mbosso, inaitwa Kiss Me. Sasa twende tukaisikilize beat ina sound vipi kwa vitu vichache hivi tulivyopiga kama muongozo. Tuone beat hii ina sound vipi. So nikushauri usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu, utakuwa unajifunza mengi hapa. So tukijumlisha vitu vyote tulivyopiga kwa uchache, beat yetu ita sound kama hivi.
Sound kama hivi. Naam. So nadhani kwa uchache inatosha. Tukipata muda mzuri hii tutorial nitaonyesha jinsi gani nilipiga mwanzo mwisho, vipi nilipanga kwenye key gani, piga kwenye nota zipi, nitakuonyesha, nitakuchambulia kitu kimoja kimoja. Lakini in case of tutorial basi nadhani inatosha.